Tanzania. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda amekanusha taarifa iliyotolewa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kwamba kuna tishio la mashambulizi jijini Dar es Salaam. Tanzania. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu amenunua jezi ya Taifa Stars kwa shilingi milioni 5. Bi Samia ametoa fedha hizo kama mchango wa hafla ya harambee kuichangia Taifa Stars inayofanyika leo katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Tanzania. Spika wa Bunge Job Ndugai hapo jana amepokelewa na naibu spika wa bunge la Misri Al-Said Mahmoud El Sharif wakati alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cairo nchini humo kwa ajili ya kuwapa Taifa Stars hamasa katika fainali za AFCON. Kenya. Rais Uhuru Kenyatta amesajili sheria ya uwezeshaji wa mwaka 2019 na kuimarisha matumizi ya shilingi bilioni 161 katika mwaka huu wa kifedha ingawa haikuwekwa na bunge. Rwanda imeanzisha kiwanda cha kwanza cha kusafisha dhahabu. Kiwanda hicho kina uwezo wa kutengeneza dhahabu kutoka kote bara la Afrika na kuimarisha jitihada za kuhakikisha kwamba Afrika inaongeza thamani kwa madini yake kabla ya kuuza nje. Kiwanda chenye gharama ya dola bilioni 5 kiko katika eneo maalum la kiuchumi Kigali katika wilaya ya Gasabo. Rwanda imeanzisha kiwanda cha kwanza cha kusafisha dhahabu. Kiwanda hicho kina uwezo wa kutengeneza dhahabu kutoka kote bara la Afrika na kuimarisha jitihada za kuhakikisha kwamba Afrika inaongeza thamani kwa madini yake kabla ya kuuza nje. Kiwanda chenye gharama ya dola bilioni 5 kiko katika eneo maalum la kiuchumi Kigali katika wilaya ya Gasabo. Rwanda. Mpango wa kifedha unasimamiwa chini ya mfuko wa maendeleo ya biashara BDF ambayo inasema umefikia hadi sasa dola milioni 4 za Kimarekani kwa fedha za mwanzo. Kongo. Ushirikiano wa siasa unapaswa kuja kutoka kwenye mistari ya chama na mipaka, alisema Dr. Tedros. Uongozi wa kisiasa wa bipartisan nchini DRC ndiyo njia pekee ambayo jamii zitaweza kuelewa tishio la Ebola na kuchukua umiliki katika kukomesha kuzuka. Palestina. Rais wa Resistance Movement alisisitiza juu ya tukio la siku ya wakimbizi duniani Juni 20 kwamba bado ni suala la wakimbizi wa Palestina ni suala muhimu na tata duniani, na idadi yao imefikia leo wakimbizi karibuni milioni 8 ndani na nje ya Palestina. Israel. Jeshi la Israeli limekamata wananchi 10 asubuhi leo baada ya kuharibu nyumba zao na kutafuta yaliyomo katika maeneo mbalimbali ya magharibi nchini humo. Taarifa ya jeshi la Israeli limesema kuwa Wapalestina 9 walikamatwa katika maeneo mbalimbali ya magharibi kwa shughuli zinazohusiana na upinzani dhidi ya askari na wageni. Michezo. Harambee Stars ilianza maandalizi yao ya mwisho Jumatano kabla ya kufungua mechi za kundi A dhidi ya Algeria siku ya Jumapili.